Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo naripoti kutokea hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na nipo ndaki ya Uhandisi na Teknolojia, yani College of Engineering and Technology. Na kubwa hasa kilicholeta hapa ni baada ya kuona chuma hii ambayo iko nyuma yangu hapa ikitrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikibua hisia na maoni mbalimbali kutoka kwa watumiaji wa mitandao. Hapa nimebahatika kumpata mtaalamu wa umeme Mhandisi Anthony Nyenyembe ambaye anatufahamisha mengi tusiyofahamu kuhusiana na chuma hii tangu pale ambapo imetengenezwa hadi sasa ambapo imekamilika na kuanza kutembea, lakini pia mipango yao ambayo wanayo ya kutengeneza magari mengi zaidi ya umeme ambayo yanazalishwa hapa hapa Tanzania.
Gari yetu kama unavyoona ina horn, ina vitu vingine, na hapa ina braking system na ambayo pia iko auto. Lakini hii ni microprocessor ambayo tumeifunga hapa, ndio inafanyiwa configuration na kufungwa. Hii ndio inao control mfumo mzima wa gari. Lakini huku tuna braking system ambayo inatumia mafuta ya breki na tuna vacuum pump ambayo tumeifunga hapo. Kazi yake ni kusaidia kutoa upepo kwenye breki.
Sasa
Ndio, lakini tuna kitu tunaita DC to DC ambayo kazi yake ni kuchukua volti 191 ambayo inatoka kwenye betri kubwa na kuleta kuchaji kwenye betri dogo.
ndio
Hii betri dogo kazi yake sasa ni kuwasha vitu vidogodogo vya gari kama taa, honi na dashboard, ni vitu kama hivyo. Lakini pia chini pale tuna charging system ambayo yenyewe inaingiza 220 volt ambayo ni umeme wa TANESCO na kuweza kuchaji betri yetu kubwa kama unavyoiona mbele pale imekaa, na ile ni betri kubwa ambayo ina 100, yes ndio.
ile pale juu.
Ile ni betri ambayo ina 105 ampere hour na ina 100, current yake ni 30 mpaka 40 ampere. Gari yetu ina signal za taa ambazo zinaweza kuwezesha kuwasiliana na madereva waliopo mbele yako na waliopo nyuma yako, kwa maana indicator, hazard, tuna fog light kama unavyoziona. Kwa hiyo ni taa kama magari mengine yanavyotumika. Hapa ndani ya gari ni gari kama gari nyingine. Hapa chini ni automatic. Utofauti wake ni kwamba kwenye hii gari, kwenye magari mengine unapokanyaga acceleration maana una accelerate mafuta.
Ndio unavuta mafuta.
Lakini sisi hapa tuna accelerate current. Na hii ni dashboard yetu, na hapa inaonyesha hizi bars unavyoona zimejaa ni charge ambayo ipo.
Kama simu tu.
Lakini hapa 100 maana yake charge iliyopo sasa hivi inaweza kukutembeza kilomita 100. Kwa hiyo huwezi kuzimikiwa na hii gari sehemu yoyote, kwa sababu unavyoenda charge ya mwisho kabisa ikiwa kwenye red ambayo ni 20 kilomita zitakuwa zimebaki.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa sehemu yoyote ukiona charge yako imefika red, bado una kilomita 20 za kuweza kutembea.
Dakika 20. Bwana.
Ndio. Na mpaka sasa gari yetu imetembea kilomita 382 kama unavyoiona kwa mizunguko ya ndani tu hapa ndio.
Hizo rushuruti za hapa UDSM hapa.
Hapa ni kwa ajili ya kuwasha baadhi ya taa na vitu vingine huko mbele ya gari.
Inatumia funguo, utakuacha.
Yes, inatumia funguo wakati wa kuwasha kama gari nyingine. Isipokuwa tu tuna selector switch ambayo inatuwezesha kwenda mbele, kusimama na kurudi nyuma, ambayo ni hii hapa, kama ndo tunaita gear lever kwenye magari.
Okay.
Ukitaka kudrive unaweka juu ambao ni D ambao ndo drive.
Unaweka juu.
Ndio.
Sasa.
Na hapa ni neutral.
Okay.
Then yani hapa ni reverse.
Okay.
Ndio. Lakini hii ni sehemu ya kuonyesha wakati una charge inakuwa ina blink charge inavyoingia.
Mpaka inafika 100 na kuonyesha.
Kwa hiyo yes, ikifika red green manake charge imejaa. Sisi wakati tunafikiria kutengeneza gari, kwanza tuliwaza namna gani tunaweza kuifanya engineering tukaiapply ikaonyesha namna gani gari inaweza kumove. Shida hapa sio bodi ya gari wala taa wala nini. Na gari ni engine kama mnavyosema magari mengine.
Yeah.
Shida yetu sisi hapa ni jinsi gani engineering imetumika na utafiti wetu umetumika kufanya gari hili kwa kutumia umeme wa shilingi 1000 hadi 3000 likatembea kilomita 100. Hapo ndo engineering ilipolala. Sasa sisi tunashangaa baadhi ya watu wanahoji kuhusiana na bodi, oh gari sijui ya kizamani, sijui taa mbona imekaaje. Hapo sio engineering, kwa sababu ukishatengeneza gari ikatembea unaweza kuweka bodi na namna yoyote unayotaka, na sasa sisi ndo tunakoelekea huko.
Ndio.
Kwa hiyo tumepokea maoni yao kwa moyo mkunjufu, na yale mapungufu kiukweli mengine wamesema ni positive way, lakini tumeyapokea yote. Lakini tuwaambie tu kwamba katika ndaki ya uhandisi ya Chuo Kikuu Dar es Salaam hili bado sio gari, hii ni prototype, yani ni model.
Waelezee vizuri ukinaposema prototype au model kwa lugha rahisi kabisa waelewe nini hasa maana yake.
Yes. Yes, tunaposema hivyo ni kwamba kabla tujafikiria kutengeneza, Kitu kikubwa, mfano labda tunapopita mitaani unakuta labda kuna gorofa linajengwa au nyumba mtu anajenga, huwa anaweka, anachora ule mchoro, anatengeneza labda kwa maboksi au nini, ikiwa kama modo ya gorofa kwamba likikamilika litakuwa hivi. Ya, hiyo ndio modo.
Okay.
Sasa hii prototype maana yake kwamba inafanya kazi kwa uhalisia, lakini sio kwamba ndo kubwa kwa vile.
Yeah.
Sisi tuliamua kutengeneza ndogo kwa maana ya kwamba tupunguze gharama, kwa maana material na nini na kila kitu. Ndio maana tukatengeneza a golf car. Hii ni golf car ambayo iko silence, inaweza kutumika kwenye ma airport, inaweza kutumika kwenye mahoteli makubwa kwa ajili ya kubeba mabegi ya watalii na wakati mwingine kuwazungusha watalii waweze kuona views ya hoteli yako.
Ndio.
Actually si gari ya kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Ni kweli ina uwezo wa kutembea kilomita 100, lakini haiwezi kuhama mkoa mmoja kwenda mwingine. Labda kama uwe karibu na mipaka mkoa unaweza kuhama, lakini
Lakini kwa Dar es Salaam hapo unaweza kupiga zako route.
yes, ndio ndani katika range hiyo ya kilomita 100 mpaka 120.
So far nani alikuja na idea?
Hapa tuna kitivo cha innovation ambacho kinaitwa TDTC, kiko ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hiyo ni wazo ambalo lilikuja muda mrefu, lakini pia tulipata wazo kwa sababu tayari tulikuwa na maombi ya mteja wetu fulani, alikuwa anafikiria kwamba kwa nini chuo kikuu msiweze kutengeneza gari ya kutumia umeme kwa ajili ya kupunguza gharama, wakati huo gharama za mafuta na nini zinakwenda juu. Ndio maana tukaamua sasa.
Kwa kuna mteja alikuja akawa approach kabisa.
Yes, ametu approach na mpaka sasa mtaona sasa magari ambayo sasa ataenda direct kwa mteja hivi karibuni, ambao sasa tutatengeneza, sio gari hii. Kwa hiyo mtaona gari katika uhalisia wake ikiwa na kila kitu ambacho kinahitajika kwenye gari.
Kwa unataka kuniambia kitendo cha wewe mteja kuja na kama aliwapa morali hivi, baada hapo unafikiria kuwatengeneza magari.
Ndio. Yes, mteja alikuja akatupa morali na uzuri alitoa na fedha kabisa kwa ajili ya kutusaidia kufanya utafiti na kutengeneza. Kwa hiyo ni kama alituwezesha sasa sisi tukaamuka, tukachukua mawazo yetu, tukayajenga katika kuanzia hapo.
Nachokitaka ni kwamba nawapa fedha hizi, nawawezesha, nataka mnitengenezee gari ya umeme muweze kuitumia.
Ndio.
Ni nani?
Yes, ndio.
Mnaweza kumtaja?
Huu ni mgodi wa Geita Gold. Ndio, ni mgodi wa Geita Gold na ambao sasa kupitia halmashauri ya manispaa ya Geita ndio wanataka gari kwa ajili ya matumizi ya umeme kwa ya, tunafikiria hivyo.
Kwa ajili ya pale GGM. Pale pale wanataka gari kwa ajili ya pale mgodini au wanataka gari ya kufanya misele kule halmashauri na vitu vingine.
Yani wao wana purpose zao ambazo wanahitaji hiyo gari, lakini pia walitaka kupunguza bajeti kwenye upande wa polisi ambao wanafanya patrol katika mji wa Geita. Kwa hiyo tuna gari ya polisi tutaitengeneza, tuna ambulance tutaitengeneza ya kutumia umeme.
Okay. Zote za Geita ndo ambako watachukua.
Yes, ndio watachukua Geita, ndio.
GGM wanalipia lakini kwa ajili ya watu wa Geita.
Yes, ndio kwa ajili ya watu wa Geita, ndio.
Kama wanarudisha kule kama wawekezaji.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo wamewapa tenda ya kutengeneza gari ya polisi hizo mbili.
Yes, na ambulance.
Na nyingine ya kutumika mgodini au hizo mbili peke yake.
Yes, ndio. Bado tunaendelea na mazungumzo mengine ambao nadhani viongozi wangu wanafahamu zaidi, ndio.
Safi sana. Kwa hiyo sasa hayo mtayatengeneza hatakuwa kama haya. Tutarajia kuiona kabisa gari kama ambulance nyingine, gari ya polisi kama gari ya polisi nyingine.
Hapana. Yes. Yes, kwa sababu hapa tulikuwa tunatafuta mbinu ya kufanya gari litembee kwa kutumia umeme na tumefanikiwa.
Na mmefanikiwa.
Kwa hiyo hii golf car unaweza ukaingia barabarani ukatembea kama magari mengine na mengine ukaya overtake kabisa, unaona? Yes, kwa hiyo ndio hivyo, na consumption yake ya umeme ni ndogo, cheap kabisa, unaona?
Inaweza katumia mfano ukitembea umbali gani atumia umeme unit ngapi? Au mliofanya calculation.
Yani hii gari ilipo hapa unaweza kuichaji kwa masaa 3 mpaka 4. Ikishakuwa full charge unaweza sasa kutembea kuanzia kilomita 100 mpaka 120. Na kuchaji kwake au masaa nilokuambia 3 mpaka 400 ni umeme wa kuanzia shilingi 1000, maana unit mpaka shilingi 3000.
Oh.
Umeona? Yes. Kwa hiyo mpaka shilingi 3000 hapo ukiweka umeme wa 3000, I mean kwamba inakuwa full charge.
Unachaji fresh.
Sasa 3000 ndio bei ya lita moja ya mafuta ambayo inakupeleka kwa magari makubwa ni almost kilomita 7 inakufikisha lita moja.
Yeah.
Lakini hii kilomita 100 hadi 120 kwa shilingi 3000, unaona?
Lakini 3000 hii
Kwa hiyo lengo kubwa ni hasa hapo, na watu wanatakiwa waangalie hapo kwamba tunapofanya hapo ndo engineering ilipolala. Kwa hiyo tunapenda na wao wajifunze kwamba hii sio tu gari hivyo, hapana, tulikuwa tunatafuta unafuu wa kupunguza matumizi hasa kwa watu ambao wanatumia magari ya mafuta, gesi, ndio tupate kitu cha kipekee yetu ambacho tutakuwa tunatumia umeme.
na mmetumia muda gani kukamilisha hii prototype?
Yes, kwa hii prototype kwa sababu ya kukosea kosea, kuna wakati unakosea, unajaribu, unaweka kitu fulani kinakataa, tumechukua almost miezi 3, lakini kwa sasa kwa sababu tumeshapata mechanism ya kumove hii gari, nadhani tutakuwa tuna uwezo wa kutengeneza gari si zaidi ya miezi 2 nadhani. Ndio maana tunasema watu ukiongea kwenye mitandao wafike chuo kikuu waone kwamba magari halisi yanatengenezwa kwenye reality kabisa.
Waone hali halisi.
Naona, kwa hiyo hii wasilijaji ili gari hii bado tu ni mwanzo. Baada ya kutengeneza hii, kuna wengine katika positive way wamepokea vizuri kwamba kuna watu wamekuja kwamba bwana, mimi nina hoteli yangu, mnaweza mkatengenezea hizi golf car kadhaa kwa ajili ya kuzungusha wageni. Unaona, kuna wengine wamekuja wametaka matakwa yao, mwingine anakuambia mimi sitaki hata roof iwepo, unaona. Kwa hiyo yes, kwa hivyo, kwa hiyo tumepokea baadhi ya maoni na orders nyingine kutoka kwa watu tofauti.
Nataka isizingwe je. Kwa tunasoma maoni mtandaoni, wenyewe wanasema hawajaunda gari, hawajatengeneza wenyewe gari bwana, itakuwa tu labda bodi wenyewe ndio wametengeneza hapo UDSM, engine wamechukua sehemu nyingine na vitu vingine.
Yes,
Hebu tuzungumze, kila kitu hapa mmekitengeneza wenyewe au kuna vingine mmenunua sehemu?
yes, uhalisia na mtu akitaka kuthibitisha hilo, tuna mpaka invoice ya wapi tumenunua vyuma, wapi tumenunua kila kitu, yani mpaka spring, kila kitu, yani tunavyo, kwa maana ya kwamba material yote yametoka katika viwanda vya ndani, isipokuwa kuna baadhi ya vitu actually kiukweli hatuwezi kuvipata kwenye viwanda vya ndani, mfano taa, mfano tairi. Tulikuwa na kiwanda cha General Tyre kipo sasa hivi, tungechukua ndani, umeona? Mfano sehemu ya viti, lakini tunatamani atokee mtu mwingine aseme mimi nitawatengenezeni taa ili gari iwe na 100% kwamba kila kitu kimetoka Tanzania.
Tanzania, made in Tanzania.
Kuna mtu aje aseme bwana, mimi nitatengenezeni matairi ya Kitanzania. Hiyo ndo input ambayo tunaitaka.
Sheria
Sisi tumeshaonyesha kwamba gari inaweza kutembea. Sasa wewe njoo sasa useme bwana, mimi steering hii msinunue nje, mimi naweza kuwatengenezea. Kwa hiyo vitu kama hivyo, actually hii mota iliyopo hapo inaweza kumove na bodi ya ST mpaka sasa. Hii mota ambayo inaendesha gari hii moja.
hii moto
Umeona, ukifunga kwenye ST, ST inaondoka.
bwana.
Ukitoa engine ya ST ukaweka hii ukafunga, ST inaondoka.
Na wanasema kifuatacho kwa sasa ni kuanza kutengeneza gari rasmi, na tayari wameshapata oda ya kutengeneza gari ya polisi pamoja na gari ya kubeba wagonjwa, ni ambulance.
Tayari mchakato upo tayari, kama pita karakana unaona vyuma vinakatwa, maana gari inaanzia chassis. Kwa hiyo wewe huwezi kuona katika hatua hiyo kwamba imefikia hatua kubwa, kwa sababu tunaanza chassis na nini, ndio.
Kwa mnaanza na ile polisi au ambulance?
Tutaanza na ya gari ya polisi ndio.
Na nilikuwa nataka kuuliza gharama hii kila kitu mpaka mmekamilisha kabisa kitu kimeanza kutembea, makadirio kama shilingi ngapi? Ili hata wale wanakuja ku approach wajue wanakujaje na mzigo wao.
Gharama hii kwa uharaka haraka, tuseme kiukweli kwamba bado hatujai calculate, lakini kwa hii golf car tunavyofikiria kwa hapo baadaye, hii ni golf car, ni gari ya wazi ambayo iko sawa tu na bajaji, unaweza kuivalisha carpet ikawa kama bajaji, lakini hii ni very comfortable kuliko bajaji na haitumii mafuta kama ilivyo bajaji.
Golf car hiyo. Yeah. Sure.
Kwa hiyo tunafikiria hii inaweza ikawa milioni 2 hadi milioni 3 juu ya bei ya bajaji.
Okay. Kwa hiyo kwenye bei ya bajaji unaongezea ambao maximum makadirio sasa bei ya bajaji imesimamaje?
Yes, ndio. Milioni 2 hadi 3. Actually milioni 7 na laki 5 mpaka milioni 8. Kwa hiyo yes, ndio.
Kwa hiyo maana yake tunazungumzia milioni 10 kwamba utakuja hapa UDSM na milioni 10 yako unaondoka na gari yako, golf car yako,
Yes, ndio, ambayo zero cost, kwamba uwezi usiku tunakukabidhi, tumekuchajia tu, unaondoka unatembea kilomita 100.
au hitaji kuagiza golf car nje ya nchi utumie mapesa mengi. Kwa milioni 10 za Kitanzania utakuwa unamiliki golf car.
Ndio.
Sio kama hiyo prototype, no, itakuwa golf car iliyokamilika kabisa. Unakuja zako na milioni 10 yako na ushare kama itakuwa milioni 10 kamili, na wakabidhi UDSM na kutengeneza gari, unaondoka nayo unaipeleka hotelini kama ni airport na sehemu nyingine kwa ajili ya kuitumia, si ndio?
Yes, ndio.
Kwa mfano kama hii kutembea tembea hivi inahitaji kupimwa nayo pia wataalamu. Wanataka kujua kama washakuja kuithibitisha.
Yes, na mpaka hapa tumeshafanya wanasema uchambuzi mwingi, feasibility studies za kutosha, kwa maana ya kujua, maana usione yes, tumeshafika huko.
Mamlaka zinazohusika
Kwa bado tu ile kibali cha kuingia moja kwa moja barabarani, lakini kwa maana ya upana wa gari, chassis na nini, tumefuata requirement zote na standard zote za utengenezaji wa magari duniani.
barabarani.
Kwa hiyo sisi tunasubiri tu kuthibitishwa kwa hilo.
Maana mwanzo tulivyoona kule wanataka kujua kama ni wanafunzi pekee walishiriki, nao walishiriki au mlishirikiana nyewe wataalamu na wanafunzi au nenyewe pekee yenu wataalamu.
Ndio. Kitengo chetu kinajumuisha mawazo mbalimbali ambayo yanatoka wakati mwingine kwa wanafunzi na wataalamu peke yetu, lakini pia tuna madokta actually.
Sijamtaja, lakini kuna dokta anaitwa Dr. Mbise, Dr. Malandu ni main core wa utengenezaji wa hii gari ambao wali Dr.
Dr. Mbisa na Dr. Malando ndio ambao wamesimamia wao wawili.
Malandu. Yes, ndio. Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo wapo wengi wengi tu yes, kwa kuna uchoraji, yani gari haianzii hivi tu, kuna hatua za kuchora, na tukipeleka pale tuna design room, unaweza ukafika pale ukawaona wanafunzi wako wanaandaa michoro ya magari.
Na lakini wapo wanafunzi pia mlikuwa nao kwenye timu.
Yani tunataka idea ile shape wanaolalamikia ya gari imekaa vibaya. Sisi tunataka mtu sasa mwenye kijana wa kizazi hiki aje atutengenezee achore shape anaofikiri.
Kwa mnawakaribisha pia watu wengine hata kama ni kutoka nje ya chuo.
Yes, ndio. Wewe lete mchoro tu. Sisi tunataka shape, lakini hatutaki shape itakayofanana na gari yoyote. Yaani kwamba hii unaiponda lakini ukiona huwezi kufananisha na gari yoyote. Unasema hii kweli Tanzania ndio tunachokitaka. Hatutaki mtu akiona gari aseme hii mbona kama ST, hii mbona kama hapana.
Kama mtu anakuja na design ya mchoro wa Tanzanite, anakuja nao kwamba gari inafanana kama madini ya Tanzanite.
Yes, ndio. Yes. Yes, ndio tunataka huo Utanzania. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha mtu ambaye anaweza akadesign external design maana na interior design atuletee za Kitanzania.
Afike.
Ndio maana sisi tumeweka mbao finishing za hivyo.
Na timu ya watu wangapi jumla imekamilisha hii?
Yes, kuonyesha. Hii sasa ni idara ambayo ina watu karibia 11, 12.
Maana idara yote kwa jumla kama zaidi ya watu 10 hivi.
Yes, ndio. Yes, ndio.
Kama ulivyosema una timu ya watu wengi imeshiriki kukamilisha hii idara yote kwa jumla zaidi ya watu 10.
Ndio.
Unafahamu unavyotengeneza kitu kwa pamoja, changamoto zinakuwepo. Huyu anasema hiki, anasema hiki, wakati mwingine huenda mnafikiria, mlishawahi kufikiria mkakata tamaa, au pengine kuna ugumu gani mliopitia wakati wa kukamilisha hili?
Ndio. Ndio. Actually ni kweli, unajua ubunifu ni kazi. Na unapokuwa mbunifu usikubali kurudishwa nyuma kutokana na maneno ya watu au kitu kingine. Maanake unapofanya jambo lako la ubunifu, wewe nenda moja kwa moja kwenye hatua ambayo unataka ufikie. Baada ya hapo nadhani kila mtu atakuja kukuunga mkono. Kwa hiyo changamoto za kukosolewa kama nilivyosema mwanzo, sisi tunazipokea kwenye positive way tumezichukua, na wengine pia maoni yao tunayathamini pia kwa ajili ya uboreshaji.
Maoni yapi uliona kule mtandaoni nyie kama idara mlisema hii iliwakata hivi kidogo, iliwakwaza hii bwana hiyo?
Ndio. Actually maoni tuliyoona ni kwa mfano, kuna bwana mmoja aliandika akasema, mbona kama kibiliti, unaona. Sasa yeye hakujua kwamba hii sio gari, sio gari, ni golf car ambao ni golf car ya umeme ambayo inaweza kutumika maeneo hayo. Kwa hiyo yeye alichukulia mtazamo huo, lakini sisi tunamkaribisha yeye, anaweza akatudesignia akachora gari ambayo haitafanana na kibiliti na isifanane na gari nyingine yoyote ambayo iko katika industry ya magari.
Kuna wengine wakasema pengine serikali na wawekezaji wengine ni muda wa kuja sasa wawape nguvu ili mfanye makubwa zaidi ya haya ambayo yameonekana. Mnawakaribisha, milango iko wazi kwa na wenyewe mtakuwa mnafanya kazi kwa kupokea tu order kama hivyo GGM wengine, au mnafikiria pia kama mwekezaji akuja anaweka hela mtakuwa mnatengeneza mengi mnaweka, then baada ya kusubiri order mwe mnauza.
Actually kama chuo kikuu na ngazi ambayo tuliopo, kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti na mambo mengine. Kwa mfano si kitengo chetu cha TDTC tunafanya utafiti, innovation na kuendeleza teknolojia. Kwa hiyo sisi tunakaribisha kwa sababu fursa hii iliyopo hapa ni ajira tayari. Unaona, tuweza kutengeneza tukafanya mass production, tukaajiri vijana wengi wakakaa hapo, badala ya watu kuzunguka mitaani. Unaona, gari ni hatua. Ukiona hii gari imekamilika hapa, sio kwamba kila kitu ametengeneza mtu mmoja. Tunatamani mwingine awe anafunga set mirror, mwingine kazi yake ni kupachika taa, mwingine kupachika plate, unaona, plate number. Hiyo ni kazi tu, mwingine kioo. Kwa hiyo ukiwa na mass production unaweza kuajiri vijana wengi na tukatoa magari mengi, tukaachana hata na bajaji, sababu hii haitakuwa na ajali kama bajaji.
Kwa mtu anayekutazama, vijana ambao bado pengine wako mashuleni bado hawajafika chuo na watu wengine wanapenda mnachokifanya, wanatamani na wao wafanye hicho mlichokifanya, una kitu gani cha kuambia?
Kwanza tunawakaribisha kwa sababu teknolojia ni hazina na teknolojia ni kitu ambacho unaweza tukatransfer kwa watu wengine. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha, wanaweza kufika hapa ndaki ya uhandisi na teknolojia ya Chuo Kikuu Dar es Salaam, tukawakaribisha kwenye karakana yetu, wakaona namna gani sasa tunaanza kutengeneza hizi gari za umeme na hatua tunazozichukua. Ndio, kwa hiyo wanaweza kutuma maombi maalum wakafika hapa, tutawapokea na watajifunza zaidi kuliko kusema kwenye mitandao na kuishia huko. Kwa yes.
Wale wa mitandaoni wanaopiga vyuma na kukosoa unawaambia nini?
Wa mitandao bwana, sisi tunashukuru kwa maoni yao, ndio kwa kweli, ndio.
Maoni yao yanawajenga kama ulivyosema, yanawasaidia pia kwamba mnaboresha, itawasaidia wakati mwingine kuboresha zaidi, sio?
Yes. Yes, na si tu kuboresha, kwa sababu kama nilivyosema, sio tu kuboresha gari. Sisi tayari kuna hatua kutoka maoni yao tumeshazichukua, tumeshafanya uboreshaji, lakini kama nilivyosema pia tunaweza pia tukapokea maoni yao zaidi.
Okay. Kwa
Wewe usikae tu ukasema gari mbona ina shape hii, hapana. Tuambie kwamba unataka tuboreshe wapi.
njoo na idea.
Hao ndo mawazo yanayojenga. Mwisho wa siku tutajikuta hatuagizi gari kutoka nje. Bandari yetu haipokei gari yoyote wala bajaji, tunazo za kwetu ndani.
Mzigo kutoka UDSM hapa hapa.
Umeona, tena za kutumia umeme wa shilingi 3000 tu unatembea kilomita 100.
Tofauti na ubunifu wa magari kama hivi, watu tumepata fursa ya kuja hapa, nadhani tutumie nafasi hii kujua pia mengine mnayofanya.
Yes, kitengo chetu cha innovation cha TDCC, mbali na ubunifu wa magari, tunatengeneza machinery mbalimbali za viwandani. Yes, ndio tunatengeneza mashine za migodini ambazo zote hizo ni za ubunifu, ni nyenzo za kufanyia kazi ambazo tunazi-innovate kwa ajili ya kurahisisha ufanyaji wa kazi. Kwa ukiingia hapa ndani kwetu utakutana na mashine za kusaga za kisasa, kuna mashine za migodini za kisasa tunatengeneza pia.
Sasa
Ndio, mashine sasa hivi tunakwenda kutengeneza mashine za kubangua korosho za kisasa ambazo tutakuwa tunatengeneza hapa hapa. Tunaangalia wapi kuna shida ya teknolojia, kwa hiyo sisi tuna innovate, tunatengeneza.
kuna uhitaji,
Ndio.
baadhi ya mashine hizo mshafanikiwa kutengeneza mkaziuza tayari.
Yes, ndio, na tumeshafanya kazi na migodi mingi tu, tumeshatengeneza mashine, tumetengeneza mpaka viberenge vya umeme ambavyo vinafanya kazi sasa hivi migodini, unaona.
Bwana, safi sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye karakana yetu, tuna design na kutengeneza.